Mtazamaji, yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper namzungumzia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa mara ya kwanza ameweza kujitokeza na kuweza kumpongeza yule ambaye ni seneta wa Busia Okiya Omtatah, akisema kwamba Okiya Omtatah alifanya jambo zuri kuweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kuweza kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2023. Akizungumza hii leo kwenye hafla ama kwenye ibada ya Jumapili kule maeneo ya Machakos, Kalonzo ameweka wazi kwamba Okiya Omtatah aliweza kufanya uamuzi mzuri wa kuweza kupeleka kesi mahakamani ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2023, akisema kwamba Wakenya hawafai kuweza kufinyiliwa chini wakati ambapo kuna viongozi ambao wanafaa kuweza kutetea maslahi yao. Aidha, Kalonzo aliweza kuandamana na viongozi wengine akiwemo yule ambaye ni gavana wa Machakos na mzungumzia Wavinya Ndeti miongoni mwa viongozi wengine. Kalonzo alifunguka na kuweka wazi kwamba kesi hiyo itakuwa inaamuliwa mahakamani na wanaimani kwamba wao kama Azimio wataweza kupata ushindi kwenye kesi hiyo, ambapo mswada wa kifedha wa mwaka 2023 unaendelea kujadiliwa kote nchini Kenya kuhusiana na je, mswada huu utaweza kubalika ama utaweza kupingwa? Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada wa kifedha mwaka 2023 mwaka 2024 ambapo muungano wa Azimio la Umoja unaendelea kupinga mswada huo, wakati ambapo wana Kenya Kwanza wanasema kwamba liwe liwalo, lazima mswada huo utaweza kupitishwa bungeni. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.